Leo hapa waandishi ili muwe ni sehemu ya kupaza sauti kwa jambo la kisheria ambalo liko kwetu viongozi wa dini ya Kiislamu, na kiongozi mmoja akipata nafasi basi anatosha kulieleza kisheria. Nimekuiteni ili nitoe ufafanuzi kuhusu sheria ya Kiislamu namna inavyoruhusu kuhamisha wakfu kutoka mahala finyu pasipokidhi malengo kwenda mahala papana zaidi panapokidhi malengo. Kwa kuwa wakfu ni jambo la kisheria, ufafanuzi huo unahitajika. Kwa muktadha wa leo, nimekuiteni kutoa ufafanuzi wa kisheria kuhusu wakfu wa madrasa aliyoutoa almarhum Sheikh Muhammad Ali Dina, Allah mrehemu na muingize peponi, katika nyumba namba 4 mtaa wa Manyema, Kariakoo, Dar es Salaam, ambao kwa sasa wakfu huo umehamishwa nyumba ploti namba 18031 Temeke, Dar es Salaam. Ndugu zangu, hivi karibuni kupitia mitandao ya kijamii kilionekana kipande cha video kilichokuwa na ujumbe wa uuzwaji wa wakfu wa madrasa, jambo lililoleta taharuki katika jamii ya Kitanzania, hasa Waislamu, kwani wakfu ni sadaka inayotakiwa kuwa endelevu bila kusitishwa. Wakfu ni sadaka inayotakiwa kuwa endelevu bila ya kusitishwa. Kutokana mimi binafsi kuwa na uhusiano wangu wa karibu na almarhum Sheikh Muhammad Ali Dina, pamoja na majukumu yangu ya kawaida ya kutoa ushauri wa sheria za Kiislamu, nililazimika kumuita Sheikh Ali Muhammad Ali Dina, mtoto wa marehemu Sheikh Muhammad Ali Dina. Sheikh Ali Muhammad Ali Dina huyu nililazimika kumuita ili kupata ukweli wa kadhia husika kwa ajili ya kutoa msaada wa kishauri kidini ili kuufanya wakfu huo sasa uwe salama na ukidhi malengo ya marehemu Sheikh Muhammad Ali Dina. Sababu ukitoa wakfu huo na malengo yako, wataka upate thawabu endelevu, hupendi wakfu usitishwe. Kwa hiyo nilimuita ili ya kupata maelezo kwa bwana, hapa kuna maneno yanayoonyesha kuusitisha wakfu. Majibu mazuri ya Sheikh Ali Muhammad Ali Dina, huyu hapa maarufu Sheikh Ali Manga, yalinifanya nimuombe amuite ndugu yake Al-Amin Muhammad Ali Dina, mtoto mwingine wa marehemu Sheikh Muhammad Ali Dina. Al-Amin ni huyo. Naye nikamuita ili sasa tuweze kushare mazungumzo kwa pamoja. Kikao hicho cha watu watatu kilizaa kikao cha kifamilia cha watoto wa marehemu Sheikh Muhammad Ali Dina kwa takriban wanane hivi, takriban 7-8 ambao tumekaa, kikao chenye ajenda kuu ya ufafanuzi wa hatma ya wakfu aliyoutoa baba yao. Kwa hicho kikao wote hao mnaowaona hapa wanafamilia likaa nao ili kujaribu wanafamilia hawa kuchemsha fikra kwa pamoja kwamba baba alikuwa na nia yake njema ya kutaka wakfu wake au kazi yake ya kidini ile iwe endelevu, lakini sasa hivi kuna hili na hili na hili na hili na hili. Kwa nafasi mbili kama nilivyowaambia, kwanza nafasi yangu ya ushauri wa kisheria wa kidini kama kiongozi wa kidini, lakini nafasi ya pili uhusiano wangu na marehemu Sheikh Muhammad Ali Dina. Katika kikao hicho cha familia nikiwa mwenyekiti wa kikao, Sheikh Ali Muhammad Ali Dina na ndugu yake Al-Amin Muhammad Ali Dina Walitoa ufafanuzi wa usalama wa wakfu huo, kwamba hapana, wakfu kama wakfu uko salama, na kwamba kutokana na sababu tatu ndio wamelazimika wao kuuhamisha wakfu huo kutoka Kariakoo kwenda Temeke, na kwamba yeye Sheikh Ali na ndugu yake Al-Amin hawana nia mbaya wala mpango wowote wa kuupoteza wakfu huo ambao ni sadaka ya marehemu baba yao. Wajitetea hawa kwenye kikao kwamba hatuna mpango wa kupoteza ule wakfu wa marehemu baba yetu na kukatisha lile zoezi la uzalishaji wa thawabu. Hatuna mpango huo wa kusitisha, bali tuna mpango wa kuendeleza. Kufuatia maelezo ya Sheikh Ali na ndugu yake Al-Amin, niliwataka wakatengeneze waraka ambao huo waraka utakusanya ufafanuzi juu ya kadhia husika, na wao wakafanya hivyo, kwamba haya maneno mnayoyasema kwamba mlichohamisha ni wakfu na ule wakfu uko salama, hebu katengenezeni maandiko, alafu yale maandiko ndio yanayobaki. Dunia leo kinachobaki ni yale maandiko. Wakaenda kutengeneza waraka na ule waraka wakauwasilisha kwangu. Waraka huu nisome kipande kidogo. Kipande kidogo chasema hivi: sisi, yani Ali Muhammad Aldina na Al-Amin Muhammad Aldina, ambao picha zetu tumezibandika kulia na kushoto katika waraka huu, tunatamka kwamba nyumba namba plot namba P18031 area na square mita 300 ambayo iliyoko Temeke, Dar es Salaam ni wakfu utakaotumika kuwa kituo cha kusomeshea dini ya Kiislamu kwa madhehebu ya Imamu Shafi, Allah mrehemu. Wakfu huu ni muendelezo wa wakfu wa madrasa uliotolewa na marehemu baba yetu Sheikh Muhammad Ali Dina, Allah amrehemu, ambao ulikuwa katika nyumba namba 4 mtaa wa Manyema, Kariakoo, wilaya Ilala, Dar es Salaam. Tumelazimika wakfu huu kuuhamisha kutoka Kariakoo mtaa wa Manyema kuhamia Temeke kwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza, ufinyu udogo wa eneo la madrasa Kariakoo halikidhi kwa sasa. Sababu ya pili, mazingira ya muingiliano wa sauti kati ya wanafunzi wa madrasa na wafanyabiashara, tukizingatia mtaa huo una wafanyabiashara wengi. Sababu ya tatu, kuuzwa kwa nyumba ya mirathi ili warithi wapate haki zao, na mazingira na nyaraka hazitofautishi kati ya wakfu na eneo la warithi kupitia hati kuu ya nyumba, hivyo kutowezekana kuuza eneo la warithi na kubakisha eneo la wakfu. Kwa muktadha huo, fungu la fedha lililotokana na eneo la wakfu Kariakoo ndilo tumelitumia kununua eneo mbadala Temeke. Hii ni sehemu ndogo ya neno lao ambalo lina kurasa tatu. Baada ya kusoma waraka huu wa wakfu ambao umeondoa tatizo husika, mimi sasa kwa upande wangu wa kisheria yabidi nifanye utafiti, na katika utafiti huo ni kwamba sheria ya Kiislamu, namba moja, sheria ya Kiislamu haina pingamizi la kuhamisha wakfu kutoka eneo usiotekelezeka vizuri na kupoteza malengo kwenda kwenye eneo unalotekelezeka vizuri na kukidhi malengo ya mtoa wakfu. Sheria ya Kiislamu inaruhusu kama mahala umetoa wakfu lakini yale malengo yako pale hayatekelezeki vizuri, unaweza ukahamisha kupeleka mahala pengine. Lakini namba mbili, sheria ya Kiislamu pia inaruhusu kuuza sehemu ya wakfu ikiwa ni kwa malengo mema ya kuuboresha wakfu wenyewe. Sheria ya Kiislamu inaruhusu kuuza sehemu ya wakfu ikiwa ni kwa malengo mema ya kuuboresha wakfu wenyewe. Namba tatu, sheria inaruhusu kuuza wakfu wote kwa ujumla wake ikiwa kuna dharura ya msingi inayokubaliwa na sheria ya Kiislamu na kuuhamisha wakfu huo kuupeleka sehemu nyingine. Sheria ya Kiislamu inaruhusu hivyo. Nikaona baada ya maelezo yangu hayo nijiegemeze kwenye nukuu.
Kwa sababu wako wataalamu wataona. Sasa ni vyema wakajua kiongozi mwenzao kajiegemeza kwenye nukuu gani ya kisheria. Nikatoa nukuu ya muongozo kutoka kitabu mashuhuri cha kisheria Al-Majmu' Sharhul Muhadhabi, Al-Majmu' Sharhul Muhadhabi, ambayo hiyo ukiitaja kwa wasomi wa kisheria hawana tabu kuingia maktaba. Kitabu hicho juzuu ya 16, ni kitabu cha juzuu nyingi, juzuu ya 16 ukurasa 289 na nukuu, ambayo nukuu hiyo ndio imeniwezesha kusema inafaa wakfu kuuhamisha au kuuza sehemu kuenda mahala ambapo ni papana zaidi, panafaa zaidi. Na nukuu hapa naisoma sasa Al-Majmu, lakini kwa lugha ya Kiswahili, kule nilikoikuta ni kwa lugha ya Kiarabu. Yakitokea manufaa ya wakfu yameharibika, kama vile nyumba ya wakfu imevunjika au ardhi iliyotolewa wakfu imeachwa, imegeuka pori, au msikiti wamehama wanakijiji, ukabakia msikiti hapo ulipo hauswaliwi, au msikiti umekuwa finyu mdogo, hauwatoshi wakazi wake, na haiwezekani kwa hapo ulipo kuupanua, au umevunjika msikiti wote, hivyo haiwezekani kuujenga wote au kuijenga baadhi sehemu yake ila kwa kuuza baadhi ya sehemu yake. Asema kunafaa kuuza baadhi ya sehemu yake ili iimarishwe, ijengwe baadhi yake sehemu iliyobakia. Na ikiwa haiwezekani kunufaika na kitu katika sehemu yake, utauzwa wote. Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu, kupitia muongozo huo na miongozo kadhaa ya kisheria kutoka katika vitabu vya sheria ya dini ya Kiislamu, natamka sasa, kwa sitamki mimi sasa, natamka baada ya huo utafiti. Kupitia muongozo huo na miongozo kadhaa ya kisheria kutoka katika vitabu vya sheria ya dini ya Kiislamu, natamka wakfu unaweza kuuzwa wote au baadhi yake endapo hilo linafanywa kwa maslahi mapana yanayoubakisha au kuyaboresha malengo ya wakfu, na sio kuuza na kuupoteza wakfu husika na kufaidika binafsi. Kufaidika binafsi hairuhusiwi. Ifahamike kwamba hiyo ni haramu, hiyo kufaidika binafsi, na ni dhulma kwa wale walengwa wa manufaa tajwa ya huo wakfu. Bado ufafanuzi huo sasa, nitoe ushauri na mwongozo wa kisheria juu ya kadhia ya wakfu wa madrasa ya almarhum Sheikh Muhammad Ali Dina iliyokuwa nyumba namba 4 mtaa Manyema Kariakoo, na sasa umehamishiwa kwenda nyumba namba 18031 Temeke. Moja, wakfu wa almarhum Sheikh Muhammad Ali Dina uko salama. Wakfu wa almarhum Sheikh Muhammad Ali Dina uko salama na uko Temeke, Dar es Salaam. Na miongoni mwa waangalizi wa wakfu huo ni shekhe wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA wilaya ya Temeke, Mheshimiwa Shekhe Zailai. Ule wakfu uko salama. Na kwa nyinyi ule wakfu sasa upo katika hatua ya ujenzi. Upo katika hatua ya ujenzi. Ukiziangalia hizi picha utaona kwamba ni picha za mahala penye shughuli ya ujenzi. Kwa sababu sisi ukitaka kuzungumza na umma lazima ukusanye baadhi ya data kama sehemu ya kuwa na ukweli kwenye kadhia husika. Kwa ukiangalia hapa utaona picha zote tatu hizi zinaonyesha mazingira ya mahala ambapo pana shughuli ya ujenzi. Na shughuli hiyo ya ujenzi maana yake ni kwamba hii nyumba nzima ya ghorofa hii itakuwa kwa 100% ndio wakfu wenyewe kwa sasa, badala ya sehemu fulani ambayo si sehemu nzima kama nyumba nzima kama hivi.
Kwa hiyo sasa wakfu utahamia hapa ambapo nimetaja namba, na bahati nzuri ameshirikishwa shekhe wa wilaya ya Temeke, kama ambavyo ile ni wilaya yake. Kwa hiyo ana uwezo wa kusema ule wakfu bwana uko mahala fulani, twendeni mkauone, umehamishwa na yale maslahi yake yatabakia vile vile. Sasa Sheikh Ali Muhammad Alidina, huyu hapa maarufu Sheikh Ali Mmanga, ambaye kwa nafasi zake ni imamu wa Masjid Madina, ni imamu pia anayeswalisha mara kwa mara kwa sisi ambao tunaswali msikiti wa mtaa wa Lindi, lakini pia ni kiongozi anayesimamia kuongoza mazishi ya Kiislamu, na pia anasimamia hata ndoa za Kiislamu. Unamkuta Sheikh Ali anaozesha huyu hapa, lakini pia ni mwalimu na ni msomaji wa Qur'ani huyu, pia ni mjasiriamali ambaye atafuta riziki yake ya halali kwa kufanya biashara ya wastani. Ana ujasiriamali ni kile kiduka kidogo, sasa mfanya biashara ni yule mkubwa sana. Kwa hiyo ni mjasiriamali huyu mtaa wa Lindi, ana kisehemu chake pale, anatafuta riziki yake ya halali. Lakini pia huyu ni mtoto wa mzee mcha Mungu aliyejitolea katika kufanya kheri nyingi, marehemu Sheikh Muhammad Aldina, na baadhi ya kheri zake ni huu wakfu. Kwa Sheikh Ali Muhammad Alidina huyu hahusiki kwa namna yoyote kuupoteza wakfu. Sheikh Ali Muhammad Aldina huyu maarufu Sheikh Mmanga hahusiki na namna yoyote ya kuupoteza wakfu, kwa sababu yeye ni shekhe, yeye ni shekhe, atakiwa yeye awe kwenye kamati ya kutetea wakfu uliopotea, sio yeye apoteze. Kwa hiyo ilibidi lazima kumsikiliza na kuipata kadhia nzima. Sasa ukweli ni kwamba Sheikh Ali Muhammad Aldina huyu hapa hahusiki kwa namna yoyote kuupoteza wakfu uliotolewa na baba yake, na wakfu huo upo salama, na yeye Sheikh Ali ni mmoja kati ya walinzi, wasimamizi na waendelezaji wa wakfu huo. Kwa wakati ukiangalia haya mapicha utaona wazi kwamba kuna shughuli inasimamiwa hapa, lazima ujue. Sasa uangalie, je, nani wanaosimamia shughuli hii mpaka ikamilike ili wakfu uwe salama kwa 100%? Sasa ukiangalia unaona ule pale ni wakfu wa baba yetu, msimamizi ni yeye, hawezi kugeuka yeye tena kuwa mtuhumiwa wa kupoteza. Kwa ajili hiyo, kwa binafsi yangu kwa leo katika hadhira hii, baada ya kusema kwamba Sheikh Ali Muhammad Aldina hahusiki kwa namna yoyote kuupoteza wakfu uliotolewa na baba yao, wakfu huo upo salama. Na wakati mimi nazungumza haya ni baada ya vikao vinne ambavyo nimesema, kikao cha yeye mimi na yeye, kikao cha yeye na ndugu yake mmoja, kikao na familia hii hapa. Ndio maana nikasema baada ya kuyasikiliza sasa nina nguvu ya kusema hahusiki kwenye kupoteza wakfu. Kwa ajili hiyo sasa tamuomba Sheikh Ali Muhammad Ali Dina maarufu Sheikh Ali Mmanga atamke hadharani kusamehe. Kusamehe ndio Uislamu. Hata kukaa naye hawakai naye. Yaani imamu wa msikiti unasikia kuna jambo anatuhumiwa, wala humfuati ukaenda ukakaa naye. Bwana imamu njoo bwana, msikia kitu kadha ndugu yangu, kuna nini? Ili walau umsikilize. Bila ya kusikiliza unashutumu na unaungana kutukana. Lakini ndio ubinadamu. Hapa tuko duniani, hatuko peponi. Yale makosa ya kibinadamu yatatokea. Kwa hiyo tuufungue ukurasa mpya kwa walioshutumu kuomba msamaha kwa Mola wao. Yeye kama yeye wasimuombe msamaha, kisha tamka wazi kwamba atasamehe. Ndio maana apata uwezo wa kumwambia Sheikh Ali bwana, tamka hadharani hapa mbele ya hadhara hii kusamehe na kufungua moyo mpya kwa unayemjua, kwa usiyemjua, wewe samehe. Kabla ya kuyafunga maneno haya sasa nimsogezee Sheikh Ali. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu waandishi, ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nijitambulishe kwenu, mimi naitwa Ali Muhammad Alidina.
Umaarufu wangu Sheikh Ali Manga. Baada ya maelezo haya ya Sheikh Muhammad Eid Abu Eid, mimi sioni cha kuongeza, kwani aliyoyaeleza Sheikh wetu yapo sawa na ndio ukweli, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amuongoze Sheikh Muhammad Eid kwa hili na vile vile kwa hili na kwa wengine. Namuomba Subhanahu wa Ta'ala amuongoze Sheikh Muhammad Eid kwa hili na kwa wengine. Mimi nitekeleze amri tu ya Sheikh Muhammad Eid Abu Eid, ambaye yeye ameita ombi, lakini hili sio ombi kwangu, bali hii ni amri, ni amri ameniamrisha na nina uwajibu wa kutii amri hii. Tena kwa kinywa kipana natamka, mimi Sheikh Ali Manga, nimemsamehe yoyote ambaye kwa kadhia hii ya wakfu amenisengenya, amenifitini, amenisingizia, amenitukana mimi. Kwa hakika mimi nimemsamehe leo duniani na kesho akhera. Kwa kweli ni amri hii alionipa Sheikh nimeipokea kama nilivyosema, na nimewasamehe tena wote wale ambao kwamba wamenisingizia au wamenitukana. Nimewasamehe leo hapa duniani na kesho akhera. Nimewasamehe ninaowajua walionituhumu, vile vile nimewasamehe vile vile nisiowajua. Nami pia naomba radhi na msamaha kila ambaye kwamba amenikosea, ima kwa kujua au kwa kutojua. Sisi ni Waislamu na tumefundishwa kuomba radhi na kusameheana, Kwa hiyo insha Allah haya ndio yangu ambayo kwamba nilikusudia kuyasema. Kwa hiyo narudi kwa kutoa shukrani zangu. Asanteni sana.
Baada ya kuhitimisha tamko hili, najiona kwamba nina wajibu wa kufanya hivyo, si kwa Sheikh Ali tu, kwa yoyote yule ambaye mazingira ya kunifikia ile kadhia kwa misingi salama itanifikia. Naona kama nina wajibu vile vile wa kidini kufanya utafiti wa suluhu ile, lakini pia kuutangazia umma kwamba suluhu ile au jambo fulani limefikia kali. Naona nina wajibu. Kwa hiyo sioni kama pia nastahili kushukuriwa. Hapana, mimi nastahili kuombewa Mungu zaidi. Baada ya kuyasema hayo, nifunge maneno kwa nyinyi waandishi kupata kopi ya tamko hili ili msipate tabu, lakini pia hata wanafamilia wasije wakapata tabu kwamba nilisema nini. Maana dunia leo mtu anaweza akasema kwamba Sheikh kasema kitu fulani. Hapana, Sheikh kasema hiki, alichosema hiki hapa. Kwa hili tamko ambalo nimelisoma hapa ndio hili. Nichukue fursa hii kutia fatha, tuombe dua ili hata wenzetu ambao watatutazama watuombee dua na wao pia jambo hili liwe limekwisha salama, kwamba wakfu wa Sheikh Muhammad Ali Dina uko salama na kuhama kwake umehama kwa misingi ya kisheria, kwa sababu hii ni sheria, ina wajibu wa kupata majibu ya kidini. Al-Fatiha.